Ni matokeo ambayo yana mawili, mazuri na mabaya, kwa maana ya kwamba ujumbe tunaopata, tunapata ujumbe mzuri kutokana na haya matokeo, na vile vile kuna ambayo ni mabaya, kwa maana ya kwamba ambazo ni changamoto ambazo bado zipo. Na yote haya mawili, pande zote mbili, yanatupa ujumbe wa ni kitu gani tufanye. Na hili la wizi wa mtihani huwa lina wadau, sio wanafunzi peke yake wanaohusika katika hili. Huenda na wasimamizi wanahusika, huenda na walimu wanahusika, huenda na wazazi wanahusika, huenda na watu fulani ambao pengine ni wamiliki wa shule katika jitihada zao za kutaka kuonekana kwamba shule zao zimefanya sawa sawa, wanahusika katika hili. Na vyombo vinavyosimamia usalama wa nchi, kwa sababu unajua mambo ya mitihani ni masuala nyeti, kwa hiyo vyombo vyetu navyo vinahusika. Ndio maana wakati wa mitihani hata polisi wanakuwepo kuhakikisha kwamba kuna usalama na kadhalika. Kwa hiyo kuna jambo fulani ambalo hatujafanya sawa sawa kwa upande huo. Ifike mahali kama nchi tuseme tulishaondokana na hiyo enzi ya kupata watu ambao wanafutiwa matokeo kwa sababu ya kuhisiwa au kugundulika kwamba wameiba mitihani na ndio maana matokeo yao yamefutwa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunahitaji kulishinda. Na shauri kwamba baraza letu na wahusika wote, shule na wazazi na wote wadau wa mitihani, tufanye jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba hii aibu inaondoka kwenye taifa. Tuwe taifa ambalo siku moja yakisoma matokeo yao ya ngazi yoyote yanasomwa katika hali ambayo kwamba hakuna aliyefanya udanganyifu.
Walimu wengi sasa watumie mbinu mbalimbali kuweza kubadilisha mtindo wa ufundishaji ili watoto waweze kuelewa vizuri, au kuongeza juhudi zaidi, kutafuta material mengi zaidi ili wanafunzi waweze kufaulu zaidi ya hapo. Kwa kweli matokeo pia ni yameridhisha, lakini kwa upande huu ambapo kunakuwa kuna tofauti kidogo, waongeze juhudi, waangalie wapi ambapo pameleta tatizo, warekebishe.
Kilichochagiza mabadiliko, unajua sasa hivi elimu imekuwa na ushindani. Lakini pia hata mabadiliko ya fikra zetu juu ya elimu yamekuwa na mabadiliko, na hiyo imechangia sana watoto wetu kuweza kufanya vizuri. Lakini pia hata mabadiliko ya mtaala nayo yamechangia. Yawezekana nyuma tulikuwa na mitaala ambayo inawabana sana wanafunzi, lakini mtaala uliopo sasa hivi kwanza ni halisia na unaendana na mazingira ambayo watoto wetu wanapotoka. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana wao kuunganisha kile walichoki experience na kitu kipya ambacho wanajifunza darasani.